Mapi African Channel, uko na mimi Mapinduzi Mtembezi aka Tilito. Na kwa leo katika makala hii nitakwenda kukuonesha zao hili la mbaazi, jinsi ambalo limevunwa na namna ambavyo mama anakuwa analiprocess pale. Yule ni mamangu, amekaa hapa miaka mingi sana, ndio anaendelea na shughuli za kuchuma pale. Tutaongea naye, tutapiga naye story chache na tuteleza kidogo kuhusu mbaazi hizi. Na kiufupi, kabla hatujaongea naye, kabla hatujamsumbua, maana yuko busy na kazi zake kule. Hizi mbaazi kama unaangalia katika channel hii au ukirudi nyuma, kuna video niliwahi kuweka nikiwa navuna mazao mengine ambayo yalikuwa ni choroko, kulikuwa na alizeti, mahindi pia na karanga ambavyo vilioteshwa kwa pamoja na mbaazi hii. Sasa mbaazi yenyewe inachukua muda mrefu sana, ni zao la muda mrefu mpaka kukomaa na kuvunwa. Vile vingine ambavyo vilioteshwa na hii mbaazi tulivuna tayari na tukaotesha vingine tena msimu mwingine, ambapo ndo muda huu sasa, muda wa kuvuna. Kwa hiyo hii mbaazi inakaa karibia mwaka mzima, wakati vitu vingine umeshavuna mara mbili. So hii ndio mbaazi ambayo tumeivuna tayari. Tumevuna ukanda wa chini kule mpakani na Kenya, tunaita mbakeni, kula mbakeni au wengine wanaita mashini. Yes, maeneo yale ndio zimepandishwa hapa, na tekniki yake hizi hata kuzipandisha na kuzichuma inabidi kuzivuna asubuhi, kwa sababu jua likiwaka kidogo tu inabidi upigie kule kule. Usipopigia kule ukapandisha hivi, maana yake zitapasukia njiani zote. Kwa hiyo inabidi asubuhi asubuhi na wahi zinawekwa kwenye bodaboda zinapandishwa. Au alternative kama ukiwahi ukazichuma mapema ukazianika pale pale shambani, alafu itafika saa 7 saa 8 hivi zikawa zimeshakauka baadhi, ukaanza kupiga piga, ukapigia pale pale, alafu unajaza kwenye mifuko unapandisha. Sasa hizi za kwetu zilikatwa pale jana asubuhi, alafu zikapandishwa na bodaboda, and then na alikwenda mama mwenyewe kuzikata, ehe, alafu yeye akapanda mwenyewe taratibu nyuma, baada ya ile bodaboda kupanda. Sasa hapa yuko anaziprocess, takwenda kumuuliza maswali machache tu, machache tu, tusimsumbue sana, yuko busy na shughuli zake. Naam.
Ah.
Najia uyendeja na kasi yako haha utu mwambalasho.
Itu mwambalasho.
Ehe, hapa tunazungumza Kichaga mtazamaji,
Itu mwambalasho.
tanisamehe kidogo, nimemuuliza anafanyaje hapa, amesema anachuma mbaazi. Mbaazi huku tunaita mbalasho kwa Kichaga cha Rombo. Naita mbalasho. Sasa kule si ushanika na ushavikaja.
Ah, songi mwenyewe wote nasongana.
Aha. Hapa anazitenganisha kama ambavyo unaweza ukaona mtazamaji. Nitakuonyesha kitu kimoja hapa. Unaona hizi, kwa mfano hili tawi hili, kuna ambazo zimeshakauka kabisa, hizi ndio unachuma hivi. Anachuma namna hii, chuma namna hii, anaweka pale. Alafu unaona kuna chache, sio nyingi sana, chache ambazo bado ni mbichi, hizi ambazo bado ni mbichi hazijakauka. Hizi sasa, kwa zoezi linalofanyika hapa tunaweza kusema ni sorting. Anachambua zilizokauka na ambazo bado ni mbichi. Hizi hapa mbichi, kwa mbichi zinawekwa huku, hizi hapa bado ni mbichi au hazijakauka vizuri sana, hizi hapa. Alafu hizi ni ngumu. Hizi ngumu ndo baadaye zitakwenda kuanikwa pale ili zikauke vizuri, alafu baadaye tutatwanga kwa ajili ya kusubiri kula. Yaani kinachobaki baada ya hapa ni kula. Na hizi mbaazi zina mambo mengi sana, sio tu hizo kunde, kuna mambo mengine nitakuja kuzungumza huko baadaye. Roho wa Bwana akiniongoza kuyazungumza kuhusu huu mti wa mbaazi. Huu mti pia wa mbaazi huu sio tu haya, pia tunampa mbuzi wanakula, ng'ombe wanakula, lakini pia una mambo yake fulani hivi. Haya majani yake haya yana shughuli fulani. Roho wa Bwana atakaponielekeza kwamba sasa niseme, nitasema, lakini kwa sasa hivi tutulie kwanza, tutulie kwanza. Kwa hiyo zoezi linaloendelea ni hilo hapo. Kwacho baada ya hadi ndio kaja bema
Ndio huwa na yeza naikula.
Na ikorausho.
Kada sing kati ya ngia na sa sile ka muda washa. Singa singisha.
Singia.
Singia? Shinsa sile ka muda washa fo.
Eh.
Eh?
Seya sasa na ka fo seya usha seya buruku.
Seya buruku?
Eh, kola singia.
Ah. Okay.
Kola singia so seya buru.
I see. Ali alisa si so that si rangi ya au si au singisingwa.
Sasa ndio sambra si tawsangwa tu sa msha se kola mshele.
Eh? Alo sisa njano njano sile teki nikisira wale.
Sile bali kiafu ba ngari shi sambra pe wonge Kenya. Se bali kasi munyazo shika Kenya nale.
Aha.
Kana piu. Basi bali sambra.
Kosa mbona nyingi njano duba?
Jishe sambura mavumbi se sangwa ngike Kenya. Sambe
Kwa nsha ni songwa.
Eh.
Siasi zile shida ngi kwani.
Sinang roku. Sibai kola mshele kusesha na shana fuado. Wali songwa pas ka bayena na mshele shu.
Ah. Mtazamaji wa Mapi African Channel, hapa nilikuwa namuuliza kuhusu hizi mbaazi ambazo kuna za njano, hizi ni njano zote. Wako langwa foma?
Eh, si hapa.
Sesi yangwa. Wamanya jini ngware fodo.
Makataka to na sinki.
Ah, makanda keri aja.
Mawa isha mawa mawa.
Shu. Hati ngi ishi za kute. Te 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 sa kwa ingwa. Te sa kwa singwa ingi. Te se ngwa singi.
Sasa singise kula si usanga na lakini mbegu bala mbegu so.
Eh.
Bala mbegu so.
Ehe. Hapa mtazamaji, sasa ndo experience inakuja hapa. Unaona kuna utaona mkononi kwangu hapa, hizi za kulia hizi ni nyeupe, hizi ni mbaazi nyeupe. Hizi zina rangi fulani ya njano. Sasa mama ananiambia nzuri ni hizi nyeupe, hizi nyeupe ndio nzuri. Na anasema specifically ni nzuri kwa kupikia mchele. Ehe, ni nzuri kwa kupikia mchele. Kwa nini nzuri kupikia mchele mama?
Si sana mchele sho.
Na anasema kwa sababu zinafanana na mchele. Au siri harufu
Nafanana na mchele.
Zinafanana na mchele?
Eh, upo zinafanana.
Aha. Aha, sawa. Kwa hiyo hizi za njano hizi huwa wengi hawazipendi. Kwa hiyo hapa anasema pia atazisota wakati wa kuotesha pia mwakani sasa itabidi tuoteshe mbegu hii nyeupe. Actually sio mwakani, mwezi kadusha mwaka au mwezi wa 10 hivi.
Mwezi wa 10.
Wewe mwezi wa 10 tunaotesha. Miezi michache tu mbele hapo tutaotesha hizi nyeupe. Kwa hiyo tutachagua mbegu nzuri ambayo ni hii nyeupe. Lakini ukachonga ngwanga wosho kula kuna zingi sa maisha ngasi.
Okuzwa undu kula wadu mefati jade.
Eh.
Okuzwa mana wadu mende ma ndo mbaro katengeti kwenye te kuresha tete kuresha ku.
Wamanya aje bwa. Wakati singana.
Wabia msitari.
Ah.
Eh, kwa tema mstari ntiki kwa singi kwa kudoa.
Ah. Kwa hiyo mama anasema hapa kule shambani utakuta zingine zilidondokea huko hizi za njano ambazo sio nzuri kama hizi nyeupe. Sasa anasema namna ya kuzimaliza sasa hizi inabidi unaotesha nyeupe na unaotesha kwa mstari. Alafu baadaye wakati wa kupalilia unahakikisha unapalilia tu zile ambazo zitakuwa kwenye mstari ambazo ndio uliotesha nyeupe. Yaani hupalilii hadi ambazo zimeota pembeni ambazo hukuotesha, maanake hazitakuwa kwenye mstari. Kwa hiyo wakati wa kupalilia unazitoa zile, zinakuwa kama magugu. Kwa hiyo ndio unakutana na hizi zingine. Kwa hiyo inaonekana hapa sasa wakati wa palizi kuna watu walitusaidia, maanake wao amesema pia hapo ukipeleka vibarua maanake anaweza akapalilia asijue mstari ulioteshaje, kwa akapalilia tu zote, kwa hiyo zote zikaachwa zikaota tu zikaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo ndio inakuja kuleta huu mchanganyiko unaoona. Kwa hiyo nyeupe zinakuwa chache kama hivi, lakini hizi za njano zinakuwa ziko nyingi sana kama ambavyo unaweza ukaona. Lakini pia yeye ana uzoefu sasa wa kuangalia kwamba hii nafikiri itakuwa nyeupe, yes. Na kuangalia hii pia kimenya, kuangalia tu kwa nje kwamba hii ni kimenya, hii ndani ni nyeupe. Hii ni kimenya, hii ndani ni ya njano. Yaani kwa mfano mimi hapa nafikiri napata na uzoefu sasa. Miaka yote nimekaa hapa lakini nilikuwa sifahamu hilo kwa namna ya kuangalia, lakini yeye anajua. Kwa hiyo kumbe nyeupe kuna namna ya kuangalia, unazijua kabla hata hujapasua, na za njano pia unaweza ukajua. Ni Mapi African Channel, uko na mimi Mapinduzi Mtembezi.
Aka Tilito. Kala Tilito nenda kuwema.
Tilito vei.
Tilito lewe ya msawantu shuru.
Ala maisha fa.
Ah, Tilito the chef. Ah, mama anambia.
We mwishi.
Eh. Ewe cha mko ni ele la yamba amkeni kumekucha.
Ah.
Au mtu mbe.
Nafasi yo yete bweka fo.
Kala visa mdumande beka fo.
Dinyo abotale.
Ah, bekre mslamsho.
Lokole.
Lokole. Ah. Lakini wakasha eh. Ni wale jenga woko kwa wale jenga kanisa hapo.
Wale shishanga besa wakajenga kanisa.
Ah. Okay. Haya. Mtazamaji wa Mapi African Channel, if you know you know. Ngoja tumwache mama hapa afanye kazi yake, tusimsumbue. Ah. Ngiki nafasi hapo eh. Ah, usimadhu ninga, hauwezi maandi ipo. Sisema sasa hapo ni.
Sisi.
Sisi hapo.
Hata shinga simanga mangiki benya sisi yenda kama kwanza.
Ah.
Kwa mama kata se shoi benya.
Aha. Ah, I see. Haya, asante. Kwa hiyo huu mzigo hapa mama anakuambia anataka umalize. Mungu awabariki sana hawa mama zetu, kwa sababu hizi ndio kazi wametukuza nazo na huwa hawachoki. Hawachoki. Yaani yuko huu mzigo wote wa kuchuma, kuseparate mbichi ambazo zimekauka, na baadaye tutamenya zile mbichi zinatakiwa zisafiri ziende sehemu fulani. Ni nzuri sana hata ukipikia ugali kama mboga ukakaangia vizuri hizo mbichi hizo, mbaazi mbichi safi kabisa. Asante sana mtazamaji wa Mapi African Channel, hakikisha umesubscribe. Mambo tu haya ya Kiafrika. Kwa na mama yangu hapa ambaye ni mzee, amezeeka, nguvu hana tena kiasi hicho kama zamani, lakini bado anakaza, huwa hawataki kupumzika. Niki mtu alipumzika wema?
Wala ikina kwa soko sasa sio kula zabali kwa mtu mpuna njoo siva ushe laiti.
Naona anasema Atapumzikaje?
utakula nini?
Utakula nini? Kunde kama hizi utakuta zimepasukia hapo shambani. Eh? Na zingine wanaiba. Actually kuna watu wanaiba kule kunde sasa hivi. Sasa anasema utakula nini? Eh? Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo wanajali hawa mama zetu. Asante sana. Bye bye kwa sasa. Hakikisha umesubscribe, umelike na umebonyeza alama ya kengele. Tukutane wakati mwingine katika channel hii ya Mapi African Channel. Ni mimi msimulizi wako Mapinduzi Mtepezi aka Tilito. Bye bye.